Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa uhai na uzima ambao ametupa. Nataka nishukuru kwa jioni ya leo, na ninakuja kwenu jioni hii kuwapa neno la kuwahimiza. Zaburi 23 mstari wa 4, Biblia inasema, nijapopita katika bonde la giza kuu la kifo, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe, e Mwenyezi Mungu, u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanilinda. I have a word of encouragement to you this evening. Kuna maneno matatu katika ile mstari. And neno la kwanza ambalo ningelipenda tuliangalie ni kuhusu bonde. Bonde ni mahali ambapo pako chini, au mahali katikati ya milima. Ninaweza sema a valley is a place of depression. Na niangalie neno hili lingine, shadow. Naweza sema a shadow is a place of darkness. Na neno la mwisho katika hizo mstari ni death. Death is the end of life. Extremely bored. Death naweza sema pia ni mahali pa kutisha. Nyakati ambazo tuko ndani kama Kenya na kama kanisa na kama jamii, naweza sema tunapita katika uvuli wa mauti ama tunapita katika bonde la mauti. We are in a low place. Everybody seems to be low. Hakuna mtu ambaye sahihi ako na raha. Kila mtu ako na wasiwasi. Naweza sema pia tuko in a valley of the shadow of death, and it appears as real. Mahali ambapo tuko sahihi ni kifo ambacho watu wengi wanafikiria juu yake. We feel like the valley of death is coming. So what do we do when we are in the valley of death? Kuna mambo matatu, lakini ningelipenda niongelee kuhusu moja, na nataka niamini ya kwamba na niombe ya kwamba neno hili litakuencourage and litakulift to a higher level. Now, David anasema nijapopita katika bonde la giza la kifo, kumaanisha katika bonde tunapita katika hili bonde la kifo. Hatukai ndani, hatusimami ndani, tunapita katika hili bonde la giza la kifo. Even though I walk through. So tunapita katikati ya hili bonde la giza. We are not staying in this valley of death. We are walking through this valley of death. There is an entrance and an exit. It is not the end of the world, friends. We are walking through it. We will not stay in this valley. We will not be buried in this valley. We will walk through it. So nimekuja kukuhimiza usiogope.
Hili ni bonde ambalo tutapita ndani. Kama China imepita ndani, then nataka niseme hata Kenya tutapita ndani. Sunday we will be also streaming our service if God allows us. Tutakuwa hapa Langata Friends Church kuanzia saa 3 mpaka saa 4 za usubuhi. Join us wherever you will be and remember this, we will overcome. God bless you.